Oh, ha, ha. Haya. Haya. Oh, ha, ha. Oh, ha, ha. Oh, ha, ha. Haya. Haya. Oh, ha, ha. Oh, ha, ha. Oh, ha, ha. Oh, ha, ha. Haya. Haya. Oh, ha, ha. Oh, ha, ha. Oh, ha, ha. Haya. Haya. Oh, ha, ha. Oh, ha, ha. Oh, ha, ha. Oh, ha, ha. Haya. Haya. Oh, ha, ha. Oh, ha, ha. Oh, ha, ha. Haya. Haya. Oh, ha, ha. Oh, ha, ha. Oh, ha, ha. Oh, ha, ha. Haya. Oh, ha, ha. Oh, ha, ha. Haya. Haya. Oh, ha, ha. Oh, ha, ha. Oh, ha, ha. Haya.
Humu ndani mimi ndio mwanaume. Sawa? Mimi ndo najua kula yenu, najua kulala kwenu na kuvaa kwenu. Yaani mimi nikitoka na kwenda kutafuta kwa ajili yenu nyinyi, nawaumizia kichwa ni nyinyi. Kwa hiyo msianze kunipanda kichwani mkaanza kuniletea pegele pegele zenu, si ndio?
Hivi kaka, unaujua binadamu kweli wewe? Ina maana kwa nini unataka kutupeleka sisi kama ng'ombe? Mtu kalitoa mahali, unakataa kuipokea. Akibeba mimba akiwa hapa nyumbani.
Umeona unaendelea tabia yako kunitusi. Kwa hiyo mimi ni mnyama. Mimi binadamu, na ndio maana najua sheria zote za kuwasimamia nyinyi. Wazazi wamenipa jukumu la kuwasimamia na kuwalea. Kwa hiyo mimi ni jukumu langu kuwalea na kuwasimamia na kuwaelekeza kwa kila kitu ambacho kinachotokea katika hii nyumba. Sitaki hata siku moja mtu nimsikie anasema kwamba mimi nataka uhuru, nataka uhuru. Hivyo vitu ambavyo kwangu mimi sitaki kuvisikia.
Hayo ni mafikirio yako mwenyewe. Kama utamwacha aolewe, huo mzigo usio na mlezi utatokea wapi? Muache amne aolewe. Unamng'ang'ania, unamtaka wewe kaka?
Unasemaje wewe? Yaani unaendelea kunitusi?
Mimi ni muoe mdogo wangu? Mimi nikitaka kumuoa mdogo wangu si nikishamuoa toka muda mrefu. Sikia nikwambie, mimi ndio mwanaume humu ndani ninayejua kupanga na kupangua. Labda nikwambie kitu kimoja. Yeye hatolewa na huyo mtu ambaye mnamtaka nyinyi. Ataolewa na mtu ninayemtaka mimi.
Sisi tunakujua vizuri kaka, wewe ni mtu ambaye una roho mbaya, una roho ya kukunja. Upendi sisi tufanikiwe, unataka kila siku tukae humu ndani kwenye hili jumba kama misukule.
Hivi mimi nina kasoro gani hasa kinachokufanya usinikubali mimi? Au mimi sikuvutii?
Pina, mtu akikuheshimu, hem jaribu kumpa heshima yake. Sawa eh? Kwa sababu hiki kitendo ambacho nakifanya sasa hivi sio kitu kizuri. Na kuheshimu, hem jaribu kulinda hii heshima ambayo mimi nakupatia. Sawa?
Siku zote hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Mimi naamini wewe ni wangu tu na utanipenda. Sema tu unajifanya kuwa mkaza. Em, regeza kidogo basi.
Ah, nisikilize Pina. Sukari haina thamani mbele ya supu. Na vile vile chumvi haina thamani mbele ya chai. Kaa utambue hilo. Hakuna kitu ambacho kitabadilika hapa. Utabaki kuwa shangazi yangu na itabaki kuwa hivyo.
Hayo ni maneno ya wahenga. Ila nachoamini mimi, unaogopa tu kuwa na mimi kwa sababu nishatoka na mjomba wako. Mimi bado mdogo sana. Sema mjomba wako tu aliharakia kunioa. Alafu kingine, huu mchezo hauhitaji hasira, ni akili tu. Mimi najua kwa sababu wewe ni mtu wa karibu sana, unaweza kunisaidia shida yangu. Nimejaribu kuonyesha dalili zote kama namtaka, lakini haonyeshi ushirikiano wa aina yoyote ile. Naomba nisaidie kwa hiyo.
Yaani ukiniambia katika swala la mahusiano, yaani nitoe ushauri katika jambo la mahusiano baina ya mtu na mtu, kiukweli sina experience hiyo. Lakini kama mtu ambaye unampenda alafu umeshamwambia kila kitu lakini bado anakuzungusha, hapo kidogo kuna walaki. Ni kweli mshikaji wangu na uwezo kukaa naye nikazungumza naye, ingawa kidogo kuna ugumu. Unajua mtu ambaye hamjawahi kukaa kuzungumza swala la mahusiano au mapenzi nini, leo hii nikikaa naye kuzungumza naye sijui hata nichukuliaje. Lakini mimi nadhani labda kwa sababu ulishamweleza kila kitu. Kama ulishamweleza kila kitu na mtu anajua kabisa wewe una hisia naye, alafu bado anakataa, mimi naamini labda kuna kitu ambacho wewe unakosea hapo, au yeye anahofia. Na nadhani inawezekana akawa anahofia kwa sababu anajua kabisa wewe ulikuwa ni mke wa mjomba wake. Sasa leo akiingia katika mahusiano na wewe, huoni kama jamii inaweza ikaja ikamcheka? Nadhani hiyo ndo kitu ambacho yeye anakihofia sana. Kwa nini usitafute tu mwanaume mwingine? Kwa nini yeye?
Au ana mwanamke mwingine? Usinifiche, naomba uniambie.
Kuhusu kuwa na mwanamke, kiukweli sina uhakika, kwa sababu toka nifahamiane naye, nakaa naye, napiga naye story, tunashirikiana baadhi ya vitu, sijawahi kumuona na mwanamke yoyote yule. Na unavyoniambia wewe pia anakukataa, basi huenda pia akawa na kidonda katika mahusiano. Inawezekana pia akawa yeye mwenyewe ana matatizo, hahitaji kuingia katika mahusiano na mtu yoyote. Tukiacha kuwa anahofia wewe ni mke wa marehemu mjomba wake, lakini inawezekana tu yeye mwenyewe pia ameamua hivi.
Sawa, nashukuru kwa hiyo. Na nitafurahi kama ukinisaidia kichekesho.
Basi sawa, ila nitajitahidi kwa sababu kama ni mwanaume mwenzangu nitakaa naye, nitazungumza naye, tuone yeye atanijibu nini, na huenda nikaja nikajua labda tatizo liko wapi, na wewe utajua sehemu gani ya kuanzia na kumalizia, au sio?
Haya.
Sawa.
Sasa kwa nini akatae?
Mimi mwenyewe sijui Amne, wala sina maswali ya majibu yako. Hata mimi najiuliza hivyo hivyo. Maana huyu ni mwanaume wa pili sasa. Kila anapokuja kukuchumbia mwanaume, yeye kaka anakataa. Na sielewi kwa sababu zipi. Na wala sijafurahishwa na hichi kitendo. Maana mimi mwenyewe natamani uolewe mdogo wangu, kwa sababu hilo ni swala la baraka sana.
Kiukweli dada, mimi sifurahishwi na tabia ya kaka anayoifanya hata kidogo. Na wala sipendezwi nayo yani. Yaani haiwezekaniki yeye anichagulie mwanao mimi wa kunioa. Hiyo dada ni ya wapi? Haya si mambo ya kizamani kabisa jamani.
Ni kweli, lakini hapo hatuna jinsi. Acha tu nijaribu kuongea naye. Maana unamjua vizuri kakaako jinsi alivyo. Naweza hata mimi nikaenda kuongea naye akaniparamia.
Sawa. Unadhani mimi nitafanyaje? Yaani kuna muda nakaa najifikiria na yani nahisi kwamba nyinyi kwa kuwa wakubwa ndio maana mnakuwa mnanionea. Lakini dada, mnakuwa mnatumia madaraka yenu vibaya. Ila sawa.
Kwa kweli hayo na yenyewe ni makubwa. Ina maana hizo lawama saizi unaniletea mimi, unanitwisha majungu yasiyokuwa yangu. Haya basi, ngoja na mimi niache kuongea naye ili uolewe na huyo kizee. Mimi nataka kwenda kukutetea, wewe unaanza tena lawama kunipa mimi.
Lakini dada, hii sio haki kabisa.
Haya, ngoja tuone ataongea nini. Kakaako mwenyewe. Ngoja tujaribu.
Pina, kuna nini? Mbona umekuja hai hai?
Kazi ya mara kwanza niliitimiza, ila hili la pili naona inaniwia vigumu sana.
Umehisi nini? Au kuna tatizo gani? Maana si kawaida yako kusema hivyo.
Nimejaribu kutumia njia zote zile, lakini mtu haingii katika mfumo.
Pina, naomba unisikilize vizuri. Na imani hatua moja umeifanya vizuri sana. Lakini usikubali kushindwa sasa hivi. Ukishindwa sasa hivi jambo hili, nahisi kila kitu kitaenda vibaya. Hata malengo yako hayatotimia.
Wewe unafikiria nitafanya nini? Kwa sababu kama njia zote nishatumia, mpaka nguvu za ziada nishatumia, na nimetumia hadi mwili wangu, lakini bado mtu hajai kwenye mfumo.
Pina, unachotakiwa utumie usichana wako kwa hali yote. Tukipata dosari, Hii maya yote tunayoiangalia itakuwa ipo katika mikono yetu, na tuna uwezo wa kufanya kitu chochote kama kuibirua, kuileta juu au chini.
Sawa, nimekuelewa.
Kiupande mmoja hivi kwa jinsi alivyokuwa akinielezea, mimi ilikuwa inaniingia akilini. Sasa mwanangu mtoto mzuri kama yule, kwa nini unamwacha sasa? Wakati mtu ashakwambia kila kitu, anakuelezea hisia zake, mpaka anafikia hatua kuja kuniambia mimi kama ni mtu wa karibu kwako, basi jua yule mwanamke anakupenda. Na inawezekana akawa alikuwa anakupenda kabla hata ya mjomba wako.
Unajua nini ndugu yangu? Katika maisha yetu ya sisi ya Kiafrika au ya Kitanzania ni vigumu sana kushiriki tendo na mke wa mjomba wako. Yaani yule mimi ni shangazi yangu, na hakuna kitu ambacho kitakuja kubadilika kuacha kuwa shangazi yangu.
Hapo unakwama sasa mwanangu. Nikwambie kitu, sadaka mtu anaanza kutoa kwao. Alafu mjomba wako si amefariki? Na amefariki ameacha mali na amemwacha yule mke. Kwa hiyo kama kwa mjomba hakuna urithi, ule pale ndio urithi wako. Chukua mwanamke yule pale, weka ndani, piga ndonga vizuri, yule pale hawezi kukumbuka sehemu nyingine yoyote zaidi yako. Na wewe utakuwa ndio umepata ubwelele wa kumiliki zile mali za mjomba wako. Umeokoa mali za mjomba wako. Au unataka labda atoke mtu pembeni huko aje aingie ndani mule, anakuja kupiga ndonga mke wa marehemu mjomba wako. Wewe unafikiri inaingia akilini hiyo? Wewe utajisikiaje? Oya, miliki zigo lile pale uweze kuzimiliki mali za mjomba wako. Kwa mjomba hakuna urithi, shauri yako. Tena kuchana kama mwanangu ujue.
Da! Kwa upande mwingine ile jambo linaonekana kama ni zuri, lakini pia ni baya kwa jamii ambayo inatuzunguka. Wewe unafikiri watu ambao wanatutazama sisi watatuchukuliaje? Siku zote ambayo tunaishi mule ndani tukiwa na maisha yetu ya furaha tuna mjomba. Afu leo kirahisi tu mjomba amefariki, mimi naishi na mke wake kama mke wangu mimi.
Kumbe mwanangu wewe unaishi kwa sababu ya macho ya watu. Yaani unaishi kwa sababu ya kuangalia maisha ya watu. Binadamu hawana wema. Au hao ambao wewe unawahofia au unawaogopa. Hakuna yoyote ambaye anaweza akakusaidia akakuletea kilo ya unga. Hakuna yoyote ambaye anaweza akakusaidia akakuletea mali kama zile za mjomba wako. Sijui umenielewa eh? Yule mwanamke yeye mwenyewe anajua wewe ni mpwa wa marehemu mumeo. Kwani umemfanya yule mwanamke ana akili? Ana akili zake na kila anachokifanya basi ana uhakika. Oya, piga ndonga mwanangu. Chukua zigo weka ndani. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza jua. Au labda mjomba wako atafufuka atakuja kupiga makofi. Eh? Atafufuka kuja kupiga makofi.
Ah, ndugu yangu, hebu tuweke hizo mada pembeni kwanza. Kama kuna misha huo mchongo umekuja nao niambie.
Zebedayo, nimekuita hapa, kuna taarifa, na taarifa hii ni ya mwenzetu, na unajua utaratibu wetu, kila panapotokezea tatizo lazima tukae tujue tunafanyaje, na unajua kwamba wewe na mimi unaelewa ndo kila kitu, sisi ndo wakubwa. Unamjua kigagula wetu Pina. Taarifa iliyokuwepo mpaka sasa hivi inaonekana kwamba imekuwa ngumu na matarajio hayajakaa sawa kiupande fulani. Amejitahidi vya kutosha, lakini matarajio bado imekuwa magumu kwake. Kwa hiyo nikasema Lazima tukae tujadili. Sijui unanielewa?
Mimi naamini hakuna mkate mgumu zidi ya chai. Tutaendelea kumshawishi mpaka tujue mwisho wake.
Sawa. Lakini kila tunavyomshawishi, ila tujitahidi tumwambie ajitahidi kuileta dosari. Dosari ndo kila kitu kwetu. Dosari ndo tutaonekana sisi katika hii himaya tuko vizuri. Si unajua utaratibu ulivyo?
Kwa hilo ondoa shaka kabisa. Tutahakikisha tunaipata dosari. Sawa?
Kaka, kuna jambo natamani tushauriane, lakini samahani, naomba usinifikirie vibaya. Najua wewe ni mwanaume na kaka ni kama baba katika familia, kwa hiyo wewe ni baba yetu, lakini mi naamini wewe ni binadamu. Nilikuwa naomba nikushauri kitu kidogo, samahani, lakini kama nitakuwa nimevuka mipaka yangu. Kwa nini usingemwacha Amni aolewe na mwanaume ambaye amempenda? Unajua kaka, ndoa ina mitihani mikubwa sana. Kuna kipindi cha furaha na kuna kipindi pia cha majonzi. Ni bora hayo yote yapitie kwa mtu ambaye ameamua yeye kuishi naye, lakini sio mwanaume ambaye wewe utamchagulia. Huoni kama yeye atakuwa anakulaumu wewe ndio umeamua umpitishe katika hizo njia?
Hivi unajielewa wewe? Kati ya mimi na wewe nani aliyeanza kuzaliwa?
Ni wewe kaka.
Ni ushauri gani ambao unaonishauri wewe hapa? Unajua mimi ndo wa kwanza kuzaliwa na ndo nimeiona hii dunia na mambo mengi sana katika dunia hii. Najua zuri, najua baya. Najua nani mwema, najua nani mbaya. Sasa leo unaponiambia eti kwamba mwache akaolewe sijui na nini, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa sababu vijana wengi wa sasa hivi wanakuwa sio wauaji, ni wachezeaji. Mimi lengo langu mdogo wangu ni kumweka katika mazingira mazuri, wala sio kumpoteza. Kwa sababu ndoa za siku hizi hazichukuagi hata muda mwingi kwenye mahusiano. Na ndio maana mimi natengeneza mazingira ya mdogo wangu kule atakapokwenda ili aende akaishi vizuri. Kwa hiyo unachoniambia sijui nimpe uhuru wa kuolewa ni kitu ambacho mimi sikuelewi hata siku moja. Unajua mimi sio kwamba nakataa mdogo wangu asiolewe, ila mimi namtengenezea mazingira yeye mdogo wangu kule anapokwenda aende akaishi vizuri. Kwa hiyo ukija na ujinga wako sijui hivi sijui hivi, mimi siwezi kukuelewa.
Lakini kaka, hayo maisha ya ndoa unayoongelea, anaenda kuishi Amni na huyo mwanaume na sio wewe. Lakini pia huwezi kujua moyo wa mtu kaka. Leo kwa kuwa anamhitaji, utamwona huyo mwanaume unayemhitaji wewe kuwa ana roho nzuri ama anaweza kuishi na Amni vizuri kwa furaha.
Umeona ulivyokosa adabu? Yaani unanitusi sasa, si ndio? Yaani mimi nakuelekeza juu ya yule mdogo wako alafu
Shikamoo kaka.
Marahaba, hujambo? Umetoka wapi? Ina maana hujui nilichokuuliza kipi?
Nimetoka hapo kwa rafiki yangu.
Ulimwaga nani?
Mimi aliniaga na alisema hatochelewa.
Yaani nikiangalia sura zenu inaonekana kabisa kuna kitu mnanificha. Sasa sikia, kama kuna jambo lote litakuja kutokea, litakuwa ni juu lenu. Mimi siwezi kuliingilia hata siku moja, si ndio?
Mbona kaa nafoka?
Kwani hujui kakako? Wewe zurura tu mpaka uletee kibabu kikuoe.
Wangu vipi?
Safi.
Sasa mbona mkuni tena?
Napeleka nyumbani.
Sasa mzee wangu huo mkuni mmoja unaenda kupika nini mzee wangu?
Ujambo lakini. Acha mambo yako haya.
Leo hatuna muda ya kuimba. Tumeitana hapa, kuna kikao cha dharura. Na hichi kikao kila mtu kinamuhusu hapa. Na ndo maana tumeitana. Kuna jambo limetokea. Na jambo hili tukilichukulia la masihara linaweza likatuumiza sote. Mshirika wetu tumemtuma, lakini amefanikiwa kutuletea kibuyu tu. Ili kutimiza dhamira yetu, lazima tuupate usinga ili tuweze kumiliki nguvu za dosari.
Kwa hili inabidi tumpe sapoti mwenzetu. Mwenye kwenda kaskazini aende, mwenye kwenda magharibi aende, ili mradi tutimize azma yetu.
Mimi naona kama hili swala limetushinda watu wa chini, kwa nini tusiachie viongozi?
Hapana. Hili swala ni letu sote. Itabidi tushirikiane kwa hali na mali ili kumpa sapoti Pina aweze kuupata usinga ili tumiliki dosari. Kwa sababu hatuwezi kwenda sisi, kwa sababu kuna mtu anaishi naye.
Sawa mkuu, mimi nimekuelewa. Nitafanya kila hali nifanikishe hii. Nipo radhi damu yangu itoke, lakini nipambanie chama changu.
Hivyo ndio inavyotakiwa. Tupambane kwa hali na mali, kwa jasho na damu, mpaka tone letu la mwisho.